Fresh Code.
Yeah, mambo vipi mtazamaji ambao unatazama kupitia Wanaharakati TV. Hapa naitwa Fresh Code, kipindi moko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Unataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sehemu ni moja tu ambapo unataka kupata zile story ambazo zinawahusu ma superstar wako bwana. Eh bana, leo kupitia Fresh Code story yetu ya kwanza bwana inamhusu mwanadada Sarah TZ. Yo, tunamfahamu back in the days alikuwa katika mahusiano na msanii ambaye anafanya vizuri kabisa kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Fleva for this time. Tunamzungumzia Konde Boy Harmonize. Jamaa ana majina mengi sana, lakini kuna ile identity yake miausho fulani hivi ambayo kwenye ngoma zake lazima utaipata, design kama anakoa fulani hivi. Yo, anaitwa Harmonize. Sasa story ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Insta story aliyekuwa mpenzi wa mwanamuziki Harmonize, namzungumzia Sarah TZ, ambapo ameshare picha inaonyesha kuwa yupo nchini Tanzania na kuwasili katika mahakama ya Tanzania kituo jumuishi cha masuala ya kifamilia iliyopo wilaya ya Kinondoni, jambo ambalo liliacha maswali mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba huenda mrembo huyo bwana raia wa Italy amekuja kuhusu mgogoro wake na msanii Harmonize TZ. Ikumbukwe kuwa wawili hao walifunga ndoa ya siri mwaka 2019 baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kabla ya kuachana baadaye kufuatia taarifa za usaliti kwa mwanamuziki huyo hapo, ambapo ilikuwa ikidaiwa kwamba Harmonize bwana alikuwa akimchiti Sarah TZ. Hiyo ndo sababu ambayo ilipelekea mahusiano yao design kama maji ni mkata kamba akaingia katikati, lakini pia ukazuka uvumi kwamba Harmonize bwana amepata mtoto nje ya ndoa yake. Amin, tumzungumzia Sarah TZ, mpenzi wake ambaye alifunga naye ndoa ya siri mwaka 2019. Sasa baada ya picha zile pale kuweza kutrendi sana kupitia mitandao ya kijamii, sijui unanielewa, zikawafikia bwana Harmonize na mpenzi wake Kajala Frida, zikavuja baadhi ya message ambazo alikuwa akichati Harmonize, lakini pia Kajala Frida, huku Harmonize akitupanga kwamba kipindi cha mgogoro kati yake na Sarah TZ bwana kilipelekea akaishi maisha fulani hivi magumu, kwa sababu alikuwa anakosa mpaka sehemu ya kukaa. Ikapelekea bwana akaweza kupata hifadhi kutoka kwa Kajala Frida ambaye aliweza kumuhifadhi kwa kipindi hiyo ambapo alikuwa na mgogoro na mpenzi wake Sarah TZ. Sasa baada ya uvumi kama ule pale, chati zile pale za Harmonize design kama akizungumzia kuhusiana na matatizo ambayo aliweza kuyapitia wakati yupo katika mgogoro na Sarah TZ, nazo zikamfikia Sarah TZ. Sio tunafahamu, naye akaweza kujibu kuhusiana na kile kitu ambacho Harmonize aliweza kukiposti. Sasa kutoka kwenye Insta story again ya ex wa Harmonize, tunamzungumzia Sarah TZ, ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: achana naye na don't bite the end that feed you for more than 4 years. Hii inaonyesha kuwa Sarah ana imani kuwa yeye ndiye aliyemlea Harmonize kwa miaka 4 waliokuwa pamoja. Usiung'ate mkono uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4. Yo, means that Sarah TZ ameweza kumchana Harmonize na kumwambia kwamba bwana, usiung'ate ule mkono ambao umeweza kulisha kwa takriban miaka 4 yote. This time design kama unaita dharau kwa sababu umepata chochote kitu. Yo, hiyo ni story ya kwanza kupitia Fresh Code. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money. Hapa inamhusu Harmonize, lakini pia Sarah TZ. Bado tuna stiki hapa hapa upande wa Konde Gang. Design kama unaonekana kama bundi ameendelea kushikilia paa la Konde Gang pale kwa sababu mambo yanaonekana yanakwenda ndivyo sivyo. Ya man, yo kupitia Insta story ya Kajala Frida, kama umeweza kumfollow kupitia Instagram bwana, utakutana na kaujumbe fulani hivi ambako kameandikwa leave me alone, ambapo kwa Kiswahili fasaha ama Kiswahili kwa wale watu ambao wamepita pita shuleni bwana, wanaweza kukwambia kwamba umwache, yani aachwe peke yake, sijui unanielewa. Lakini haijachukua muda mrefu sana kupitia mtandao wa Instagram kwake Harmonize TZ, naye pia ameweza kuandika ujumbe ambao ni tatanishi, kwa sababu ameweza kutuandikia kwamba akinipenda mama inatosha. Sasa hii ni moja kati ya doubt nyingi ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Watu wana doubt kwamba inawezekana lile penzi kati ya Kajala Frida, penzi ambalo linaonekana kuwa one of the best couple in Tanzania, especially kwa ma celebrity, design kama mwisho wake ndio unaenda kufikia.
Hakuna mtu ambaye anajua kutokana na ujumbe ambao upo, kwa sababu ukienda kwa Harmonize anakwambia akinipenda mama inatosha, lakini ukija huko kwa Kajala Frida unakutana na ujumbe ambao unasomeka kwamba leave me alone. Kuna kitu gani ambacho kipo katikati? Nini ambapo kinaendelea kati ya Harmonize lakini pia na Kajala Frida? Wameachana ama kuna something behind? Lakini ukipita kupitia comment za walimwengu wanakuambia kwamba jamaa bwana anapenda sana kiki, na hivyo Harmonize ameweza kutu bless up kwamba Ijumaa anakwenda kuachia double release, means hata anataka kuweka watu katika attention kufuatilia mikwaju ambayo itakwenda kuachiwa this soon. Tunazungumzia siku ya Ijumaa ambapo Harmonize ameweza kubless up tarehe, lakini pia na siku husika ambapo anakwenda kuachia double release. Tunazungumzia ngoma mbili. Tunafahamu bana jamaa bana amekuwa penzi lao linaendeshwa na kiki. Sasa sijajua kama ni kiki ama haieleweki, kama kuna behind usaliti umetembea hapa katikati, kwa sababu hao ni mastaa na mapenzi na mahusiano katika upande wa mastaa bwana yanakuwa na mambo mengi sana. Hiyo ni story ya pili ikihusiana na ujumbe tatanishi kati ya Harmonize, lakini pia ukipita kwa upande wa Kajala Frida, vipi wameachana ama ni kiki kutokana na Harmonize Ijumaa na kwenda kutu bless up na double release. Yo man, tuna stay tuned hapa kupitia Fresh Code kwa sababu bwana tutafahamu mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Hiyo story ya pili hapo kupitia story za kibongo. Yeah, we back again na story za mbele. Ni international, tunazungumzia zile story za mambele. Ni kitu gani ambacho kinaendelea Unyamwezini, kwa sababu sisi tuna copy bwana, kwa sababu kila kitu ambacho tunakifanya huku kwetu ni copy and paste kwa zile story ambazo zinakuwa zikifanya vizuri kabisa mambele. Leo bwana tupo na Burna Boy. Tunafahamu bwana huyu ni Africa Giant, moja kati ya msanii ambaye analipresent vyema kabisa bara la Afrika. Sasa kuna moja kubwa ambayo inamhusu Burna Boy. Yo, Damian Ebunol Ebu Yeah man, Damian Ogulu maarufu kama Burna Boy kutoka nchini Nigeria ameandika rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika kufikisha zaidi ya streams milioni 500 katika mtandao wa Boomplay. Yo, Burna Boy bwana anaandika rekodi kupitia mtandao wa Boomplay kufikisha streams milioni 500. Tunafahamu wasanii wetu wa kibongo wanaishia 100 plus, mtu kama Diamond Platnumz, lakini pia tunamtazama mtu kama Rayvanny, first artist kutokea East Africa kufikisha streams 100 kupitia mtandao wa Boomplay. Lakini pia Diamond Platnumz akawa msanii wa pili, bila kusahau Zuchu naye akaja kuwa msanii wa tatu, bila kusahau Harmonize naye pia ameweza kuwa msanii wa nne kama si wa tatu kufikisha streams milioni 100 kupitia Boomplay. Sasa Burna Boy bwana anakamata nafasi ya kwanza kwa wasanii kutokea nchini Afrika kufikisha streams milioni 500, big step. That's why jamaa anamuita Africa Giant kwa sababu mambo yake ambayo anayafanya yamekuwa na utofauti sana kutokana ameweza kufanya mambo makubwa sana. Tunafahamu Burna Boy ni mmoja kati ya msanii ambaye anashiriki kupitia platform zile kubwa kubwa, tunazungumzia zile tuzo kubwa, tuzo kama za Grammys ambazo at this time kwa Tanzania bwana hakuna mtu ambaye ameweza kuzisogelea, japo tunazikaribia kwa mbali, lakini hatukuweza kuzisogelea. Lakini pia tunamfahamu Burna Boy ana tuzo kama za BET Music Awards Kapuni. Lakini pia Burna Boy tunamuona akijaza show Tour Arena pale, anaenda na kivuruga kinoma noma, wazungu kibao wanadondoka kupitia area zile pale kuja kutazama show za Burna Boy. So ni mmoja kati ya msanii ambaye amefanya makubwa sana, ukiweza kumzungumzia hawezi kumaliza. Lakini pia tunafahamu pia na album yake ya The Africa Giant iliweza kufanya makubwa sana sokoni. Yo, that's why huyu jamaa anamuita Africa Giant. Ni giant kweli, ni giant kweli, sio giant ya kuigiza, sio unanielewa.
Juru, ejuru, ọmọ wa ìtókì fẹ́ ní sùúrù. Why you say I did nothing for you when I for do anything you want me to do? Timpani get juru, ejuru, ọmọ wa ìtókì fẹ́ ní sùúrù. Why you say I did nothing for you when I for do anything you want me to do? Maybe another time, maybe another life.
Yo man, hii hapa ni Tour Fresh Code unaipata kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba tukiwa tunaelekea kufunga Fresh Code tunakuwa Tuna story fulani hivi miayusho. Yo, tunafahamu kwamba kulikuwa kuna story kuhusiana na mzungu, mlete mzungu, zikatungwa mpaka nyimbo, sijui unanielewa. Hatujamaliza. Yo, ni moja kati ya kibwagizo kikubwa sana ambacho kilikuwa kikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. This time bwana, kwa taarifa ambazo zipo ukipita kupitia Instagram ya Dijan, design kama ameweza kutu bless up na ujumbe ambao unasema kwamba kuna baadhi ya makubaliano yake yeye na Simba hayakwenda sawa. Means that inaonekana kabisa ile ndoa kati ya mzungu na Simba kama vile ina separate. Sasa wale wenzangu na mimi wa mlete mzungu hatujamaliza, sio tutaficha wapi sura zetu. Yo man, mimi naitwa Jack Soja mbele, hii hapa inaitwa Fresh Code. Busy man unaweza kuniita hivyo kama imekaa safi kabisa. Nyuma kamera Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima. Until next time tomorrow what can I say? Yo, kitu kikubwa ni kujoin us kupitia Wanaharakati TV. We signing out.